Tena pale kutaka kugombea kiti hicho. Tuendelee kuendelea kutafuta matukio mengine tukielekea kwenye kaunti ya Nakuru. Dalmas Sakali, hali ipoje? Misururu ya foleni imekuisha au bado Wakenya wamechelewa chelewa na kufika mwisho pale? Tumebaki na chini ya saa 1 kabla ya vituo hivyo kufungwa. Dalmas.
Naam, asante. Naweza nikasema kwamba hapa kwema katika kaunti ya Nakuru, vingi vya vituo ambavyo tumeweza kubahatika kutembelea siku hii ya leo, tumeweza kushuhudia foleni kiasi cha haja, idadi nzuri tu ya watu wakijitokeza kushiriki uchaguzi wa mwaka huu 2022, au kwa wale makarani ambao wanahusika na shughuli hii wakijizatiti kuhakikisha kwamba foleni zile zinapunguka kadri ambavyo siku imeendelea kusonga, ukiwa sasa bila shaka ni muda mchache tu kuelekea kutamatika kwa shughuli nzima za upigaji kura katika maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Nakuru, kaunti ambayo bila shaka ina jumla ya maeneo bunge 11, na tutakuwa tunafuatilia kuweza kujua kila tukio liko vipi. Kuanzia asubuhi tumekuwa Bahati, tumekuwa Rongai, tumefika Njoro, tumefika Nakuru mjini magharibi, Nakuru mjini mashariki, na kijumla ni kwamba shughuli za upigaji kura zimekwenda shwari. Japo tukio moja limeweza kutokea ambalo ndilo limefanya hasa nikataka kuzungumza nawe. Sasa hivi tupo katika kituo cha polisi cha Central hapa katika kaunti hii ya Nakuru, bila shaka mjini Nakuru. Na tukio ambalo limeweza kujiri hapa ni kwamba mbunge wa eneo bunge la Nakuru mjini mashariki ameweza kutiwa mbaroni kutokana na kuhusishwa na kuzua vurugu katika moja ya kituo. Na sasa hivi kuna taarifa ambayo inatolewa na Peter Mwanzo ambaye ni afisa ambaye anahusika na ama anasimamia eneo bunge hili ama kaunti hii. Labda tutapata kikao hicho muda mchache kutoka sasa kuweza kujua ni shughuli gani ambazo zinaendelea. Kwa hivyo naomba nirejee studioni, kisha tutakuwa narejea kwa Bwana Mwanzo ambaye ni kamanda wa polisi katika kaunti hii kuweza kufuatilia tukio hilo jinsi ambalo limeweza kujiri.
Shukran Dalmas Sakali, nitakuwa bila shaka narejea kwako ndani ya muda usiokuwa mrefu tupate kujua ambayo yameendelea kujiri hapo kwenye kaunti ya Nakuru. Kwenye ukumbi wa Bomas, Hassan Juma yupo pale ange kabisa kutuweza kutujuza ni yapi ambayo sasa hivi yanaendelea kutokea tukiwa tunasubiri kura kuanza kuhesabiwa baada ya vituo kufungwa. Hassan Juma.